Katika topic iliyopita nilisema kwamba wanaume kuvurugwa na makalio ya wanawake ni wazungu walioprogramu akili za wanaume hasa wa Afrika. Nikasema makalio hayo, matako hayo, ukienda kutikisa kwa wazungu, mapaja hayo ukienda kuonyesha kwa wazungu, kwa kipande kikubwa haviwasumbui. Utatikisa mwenyewe, utajiona mbwa mwenyewe, utajiona mavi mwenyewe, utaacha mwenyewe. Lakini kwa nini Waafrika yanawavuruga? Waliweka kambi maalum wazungu kwa njia ya Nollywood. Walidhamini, walifadhili filamu za Nigeria na Ghana ili wanaume waonekane wanashobokea matako, makalio au mapaja ya wanawake, kitu ambacho zamani baba zetu wanawake walikuwepo wenye makalio makubwa na mapaja yalikuwa nje tu, walikuwa wanavaa visepe tu, baba zetu walikuwa wanavaa visepe tu hawa. Lakini wanawake wengi walikuwa wanafikisha miaka zaidi ya 20 ni mabikira. Vijana wengi walikuwa wanafikisha miaka zaidi ya 20 hawajawahi kuzini. Kwa hiyo si tafsiri kwamba makalio yamekuja juzi kiasi kwamba umaraya unafanyika kama mbwa za virabuni. Lakini leo topic sio hiyo, isipokuwa nilipokuwa natoa topic hii niligusia kwamba Nollywood, filamu zile za Nigeria zilifadhiliwa kwa ajili ya upotoshaji wa mambo makubwa mawili: zinaa kukithiri, alafu Mwafrika kuamini full time amelogwa. Yani Mwafrika kuepuka kuondoka, kujiondoa kwenye ubinadamu na kujiona yeye ni kitu ambacho ili jambo liende sawa linahitaji bahati. Kwa hiyo hana la kujutia kwamba hapa nimefanya uzembe. Kila mahala anasema nimelogwa, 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 nahitaji mganga ama kuombewa ama mhubiri mwenye upako wa kunitolea nuksi, laana, mikosi. Lakini topic ya leo inasema mapepo yanayoanguka kwenye viwanja vya mikutano na kinachoitwa makanisani sasa ni wazungu walia program, ni wazungu waliyatengeneza, na bei yake nasema kinachoendelea viwanjani na kunakoitwa makanisani sasa ni kupandikizwa ama kuingiziwa mapepo kwa ambaye hukuwa nayo, na wala sio kutolewa mapepo, iwe yanaanguka au hayaanguki. Kipande kikubwa cha kinachoendelea sasa makanisani, hususan kule yanakoanguka anguka, kule wanakoambiwa kwamba wachawi wabaya wako wamesababisha wewe usifanikiwe kazi, usifanikiwe biashara, usifanikiwe maisha. Kipande kikubwa kunakohubiriwa mambo kama hayo, si wanasafisha nyota yako, si wanakurudishia nyota yako, si wanakupa mafuta, maji, si wanakuombea baraka, utajiri, kibali. Kote utakakokuwa unasikia maneno hayo yanatamkwa, ujue ni uchawi ulioprogramiwa na wazungu, uliotengenezwa na wazungu, upo unapandikizwa kwenye ufahamu wako. Swali la kujiuliza ni hili: kuwa na mapepo ni nini? Mtu akiwa na mapepo huwaje? Majibu ya wazi ambayo naamini kila utakayesikia hapa utakubaliana nami. Kuwa na mapepo, moja, ni kufanya mambo mabaya, ni kufanya mambo yasiyoeleweka. Unaweza ukawa uchi, wewe ukajiona uko kawaida tu, ukavalia mavazi ya aibu mabaya, ukanyoa, ukaacha nywele bila kuchana. Bila shaka unakubaliana mimi, hata kichaa mara nyingi anaweza kawa uchi, kichaa anaweza akavaa kinguo kinaonyesha sehemu za mwili wake ambazo pengine si vema zionekane kitamaduni, kimazingira. Utakuta nywele hajachana, Ama kajinyoa upande wote, hiyo mara nyingi watu wanajua huyu kaweuka, huyu ana mapepo. Kwa hiyo kuwa na mapepo, moja ni kufanya mambo mabaya, lakini wewe kuyaona ni ya kawaida, ila baada ya muda fulani na wewe unashtuka na kujua, ila kwa hapa nahisi sikuwa mimi. Kwa mapepo ni kufanya mambo mabaya, baada ya muda unajutia na kuona yale mambo yameleta uharibifu fulani. Mbili, kuwa na mapepo ni kukutwa na hali mbaya ama ugonjwa ulio juu ambao haujatokana na uzembe wako binafsi. Na uzembe, magonjwa mengi ni ya uzembe. Pengine nakula chakula kichafu, nakula bila kunawa, mtoto haujamfunika, hajavaa nguo za baridi, unacheza katika mazingira machafu, mazingira hatarishi na vitu kadha wa kadha. Magonjwa mengi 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 ni ya uzembe. Haufanyi mazoezi mwili, unakula vyakula vyenye mafuta sana, unakula kula sana bila utaratibu. Magonjwa mengi ni ya uzembe, lakini yako magonjwa ambayo hayatokani na uzembe wowote, yanakujia kwa njia ya kichawi ama kipepo. Mapepo yapo, uchawi upo, ila mapepo ni nini? Mapepo sio hii kumkuta tu yoyote na kumwangusha. Lakini sasa nimesha kujibu kuwa na mapepo ni nini. Kuwa na mapepo ni nini na mlango wa mapepo ni nini? Sasa tunakuja nimekuambia jambo la kwanza, kuwa na mapepo ni nini. Sasa tunakuja mlango wa kuingiliwa na pepo ni nini? Anaingiliwa na pepo mtu yoyote? Yani mtu anaanza kufanya mabaya, anaanza kufanya mabaya ambayo baadaye anaanza kujutia na kujiona, hapana, kwa nini nilifanya haya? Ama anaanza kuwa na hali za ugonjwa ukiwemo wehu, magonjwa mengi ambayo yakipimika hospitalini hayajulikani yanavyoingia, yako wapi, yanafanyaje, yanamuumizaje mtu huyo. Huko ni kuwa na mapepo. Mlango wa mapepo ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, mlango wa kuingia kwa mapepo ni dhambi. Mlango wa kuingiliwa na mapepo ni dhambi. Kwa vyovyote vile utakapokuwa una dhambi, utakuwa umefungua mlango wa kuingiliwa na mapepo. Nikusomee andiko moja hapa katika Mathayo 12 mstari wa 43, anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda kuchukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Bila shaka ushaona kila mahala Yesu akiponya mtu mwenye kifafa, akiponya mtu mwenye ugonjwa, alikuwa anasema usitende dhambi tena, kwa maana utakapofanya dhambi hali itakayokujia itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo ndio inayo match maandiko haya. Kuingiliwa na pepo, mlango wa kuingiliwa na pepo ni kuwa ama kutenda dhambi, na halikadhalika mlango mkubwa wa kutoa mapepo ni kuacha dhambi au kumsaidia mtu aache dhambi na wala si kumwangusha. Maswali ambayo ningetaka ujiulize kidogo ni haya. Kama hawa wanaanguka viwanjani, makanisani, wanarudishiwa nyota, wanatolewa mikosi. Kama kuwa na mapepo ni kuanguka, na wote tumeshakubaliana kwamba mapepo yanatokana na dhambi. Mapepo yanaingia kwa sababu ya dhambi tu, naamini unakubali. Yaani pepo halikuvamii tu wakati wewe umefunikwa na Mungu. Pepo halina nguvu kuliko Mungu. Lazima utende dhambi, Mungu atoe mkono wake, ndipo pepo likuingie. Sasa mapepo haya yanayoanguka viwanjani, haya yanayoanguka makanisani, Kama yanatokana na dhambi. Swali la msingi ni kwa nini wazungu, kwa nini Ikulu, kwa nini bungeni hawaanguki? Kwa nini hawaanguki? Nimekwambia kutoa pepo kabisa kabisa, kutoa pepo kabisa kabisa sio kuangusha mtu, ni kumpa mtu njia ya kuishi bila kufanya dhambi, kuzuia, kukemea, kuondoa dhambi ama makusudi ya mtu kukosea au mazingira ya mtu kukosea, kumsaidia mtu kutokuwa katika mazingira yanayomrahisishia kukosea, kumpa njia mbadala ambayo itamfanya asikae, asiongee na watu na simu, ambayo itamrahisishia kukosea. Rafiki, ndugu watakaofanya, watakaompotoa, watakaomharibia muda, watakaompelekea akosee. Kutoa pepo ni kumfanya mtu asikosee, lakini si kuanguka. Kwa nini Ikulu hawaanguki? Kwa nini bungeni hawaanguki? Kwa nini wazungu hawaanguki? Na kwa nini hawa wengine wanaanguka? Ukienda kwa wazungu wale wanaanguka, wengine tu ni fiksi, ni kufunika kombe mwanaharamu apite. Huku sehemu kubwa ya watu wanaoanguka na mapepo ni wale wenye shida za maisha. Wanawake waliovurugwa na ndoa zao, wamevurugwa, waliingia kichwa kichwa kwenye ndoa, wamezaa pengine bila utaratibu, ndugu zao watoto wanawasumbua. Kuwa na mapepo kwa sehemu kubwa ni unavurugwa kichwa, unakosea kosea vitu, unaharibikiwa kila kona, ndipo unajikuta sasa hata wakisema toka toka toka, wakakugusa wakakusukuma, wengine wanaanguka tu kwamba itakuwa ndo kupokea nguvu ya Mungu. Wengine wanaanguka kwa sababu akili zenyewe zimevurugika, zinataka lifti ya kuonyesha nimechanganyikiwa, najidunda tu, lakini unajikuta tabia zake ziko pale pale, mambo anafanya ya hovyo pale pale. Aina hiyo ya mapepo iliprogramiwa na wazungu ili Mwafrika always uwe unaamini kwenye mikosi na kulogwa na wala sio kwenye uzembe wa eneo fulani ulilokosea. Ndio maana hawa watu wa mapepo, hawa wakemea mapepo, wakienda Ikulu hawatoi mapepo, lakini kule wanafanya dhambi, hawaangushi watu kule, hawaangushi watu kule. Wakienda bungeni hawaangushi watu kule, lakini kule watu wanafanya dhambi sana. Wakienda kwa wazungu, nawe kuona mhubiri mmoja ambaye anaangusha sana mapepo huku, ameenda kwa wazungu ambao wanajielewa, wapo watu zaidi ya 1000, anakemea toka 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 toka, hakuna hata mmoja aliyeanguka. Akasema nini shida nini? Mapepo ni shida za maisha. Mapepo ni kuvurugwa kwa kupandikizwa ufahamu wa kujua itakuwa na mapepo, itakuwa na mapepo, itakuwa nimelogwa, itakuwa mfanyakazi wa ndani mchawi, itakuwa mamangu mdogo mchawi. Na ndoto ndimo mnapofundishwa kuona wachawi, kuona wanaokuloga, kuona wabaya wako. Hizo zote ni elimu za dini zilizoletwa na wazungu, hasa kwa njia ya filamu. Always Waafrika mwe mnazidi, mwe mnajua umelogwa, umejua una mikosi, usiamini kwenye uzembe. Kwa nini wazungu? Kwa nini Ikulu? Kama wachawi wanaloga wenye maendeleo, wanakuonea wivu kwa sababu una maendeleo. Je, una maendeleo kuwapita wazungu? Kwa nini wasingeenda kuloga kwa wazungu? Kama wanavuta pesa, wanavuta pesa kiuchawi, pesa zako unazo nyingi sana kuliko walizonazo wazungu. Elimu, mafundisho, ama hivi mnavyoita mapepo, uchawi makanisani, ni wazungu walikuja kupandikiza kupitia filamu hasa za Nollywood, ili msiamini kwenye uzembe, mwamini tu kwenye bahati na uchawi. Hiyo nataka muifahamu. Mapepo sio hayo. Kama wachawi wana wivu na wenye maendeleo na wanawaloga wenye maendeleo, wangeenda kuloga wazungu, wangeenda kuvuta pesa benki, lakini kwa sababu mlishavurugwa, muko tu mnaluka hayo.
Jambo lingine, naamini kuwa wote tunakubaliana kwa pepo humwingia mwenye dhambi. Swali, uchawi ni kuvurugwa akili, ndipo uchawi wa kukufanya taira au kilema unafuata. Uchawi ni kwanza, kinachofanyika ni akili yako inavurugwa, inachezewa. Akili yako unaambiwa wachawi wabaya wako, wachawi nyota yako, muujiza wako. Ndio maana wakati fulani wahi kuhubiri nikasema wazungu kuja kuhubiri injili ya miujiza huku wanawachezea, mbona kwao hawapati vitu kimiujiza, wanapata kikanuni. Mimi sikatai miujiza, ila miujiza ni lugha iliyonyooka, iko wazi. Miujiza ni kitu ambacho hukitegemei, hukitarajii, kinakukuta, ni surprise, yani kinakukuta mbele ya safari, hukiombi, hukitarajii, hukitabiki. Ni kitu kinachotendwa na anayetaka kutendea, tena kinyume kabisa na matarajio yako. Lakini sisi tuko wamefundisha upumbavu na ujinga, wakaja kutafsiri ujinga kwenye Biblia ambao Biblia haikulenga hivyo, kwa sababu haijua tu Miafrika mnaweza mkageukia kokote, kwa sababu tu anayeongea pengine anaitwa mzungu, pengine anaitwa mkubwa, basi mnajikuta tu mmekusanyana mahali tunasubiri miujiza. Muujiza sasa utakuwaje muujiza wakati tunausubiri? Muujiza ni kitu ambacho hakisubiriwi, ni kitu ambacho ni surprise. Mungu anaweza kutenda miujiza, ndio. Anaweza kukutendea muujiza, ndio, lakini atakutendea katika mazingira ambayo hata asingalitenda. Alishaweka kanuni mbele yako, akasema mbele yako zimeweka njia mbili, ya baraka na uzima, laana na mauti. Chagua. Ukishachagua, sio nenda kaombewe baraka na uzima, chagua. Ukishachagua hakuna mtu mwingine tena wa kuja kukuombea. Umechagua wewe baraka na mauti. Kwa sema kutenda mema, kufanya kwa bidii, yote ndiyo kuagiza. Fanya kazi kwa bidii, kuwa makini wa matumizi. Huko ni kuchagua, kujua jinsi ya kuingia na kutoka. Kila kazi ujue jinsi ya kuifanya vizuri. Ukisikia Sulemani aliomba hekima, basi alijua kila, kama ni kufuga, kufuga vizuri, kama ni kulima, kulima vizuri, kwa uaminifu, kwa bidii, kwa wakati. Kama ni kujenga, ni fundi kujenga vizuri, kwa uaminifu, kwa bidii, kwa wakati, kwa uzuri. Hiyo ndo kazi ya hekima, hiyo ndo kazi ya sheria za Mungu mwanadamu akizipokea. Lakini hiki mnachoisubiri miujiza, hiki mnachosema uchawi, si mmerogwa, si nyota yako imepotea, tunakurudishia, sijui tunakusafishia nyota, sijui wabaya wako wataangamia, sijui roho ya kibari. Hapo ndo mapepo mnaingiziwa. Hayo yaliletwa na wazungu, yalifanyiwa programming na wazungu. Nichukie, nitukane, nione mbaya, lakini mwisho wa siku utakuja kufahamu huyu ndiye mwanadamu aliyekuwa na nia njema zaidi kwa wanadamu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ambaye atafiwa, heri mtu yule ambaye atauawa, heri mtu yule ambaye atakufa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.